Sema baadhi ya Wakenya mnatutia aibu kiukweli. Yani wapo Wakenya ambao wanafanya kazi ndani ya nchi ya Saudi Arabia, especially wale ambao wanaenda kwa minajili ya kufanya kazi ndani ya nyumba. Kiukweli kabisa, kama mashariki mwa Afrika mnatutia aibu, ama Afrika mnatutia aibu. Na hino yote nasema kwa sababu ya pale jana yule ambaye ni waziri mkuu ndani ya nchi ya Kenya, Musalia Mudavadi, ama ambaye ni waziri wa masuala ya nje pale nchini Kenya, Musalia Mudavadi aliweza kutoa kauli ambayo iliacha watu wengi kinywa wazi baada ya kusema kwamba kunao wasichana takriban 173, ama alisema kwamba kauli yake alisema kwamba kunao watoto waliozaliwa ndani ya Saudi Arabia ambao walizaliwa nje ya ndoa ambao wamehesabiwa ambao wanafika takriban 173 mpaka sasa ambao hawajapata vibali, na sheria ngumu na kali imeweza kuwekelewa ndani ya nchi ile pale Saudi Arabia, ambapo yeyote yule ambaye amezalia nje ya ndoa basi hatopewa vibali vya yule mtoto, ikimaanisha kwamba watoto wale 173 ambao mama zao wametoka nchini Kenya basi hawajasajiliwa wala hawatambuliwi na serikali ya Saudi Arabia. Ni kipi ambacho kitaendelea ama ni kipi ambacho kitafuata ama ni nini ambayo watu hawa watafanya mpaka watoto wao waweze kusafiri nchini Kenya? Kiukweli ndio imebaki kizungumkuti mpaka sasa. Maswali kibao sana watu wanajiuliza, ni vipi hawa walizalia nje ya nchi? Ni vipi hawa walikubali kwenda fungua mapaja kwa sehemu ambazo wanajua kabisa lolote litakalotokea pale itakuwa makubwa sana. Tuzungumze sote kwa pamoja hapa, na nisiwe mzungumzaji peke yangu, nikuruhusu pia wewe vile vile uende kwenye comment section hapo uweze kunipa maoni yako ya habari hizi ambazo tumezipata hapa kwa KG Chipande. Tukumbuke kwamba kunao maelfu ya watu ambao wanatafuta kazi mpaka leo ili waweze kusafiri kwenye himaya za Uarabuni. Sheria ambazo ziko kwenye himaya za Uarabuni zinajulikana kote na watu wote, na wengi ambao wanawasafirisha hawa vijana ambao ni wanawake na wanaume kwenda zao kufanya kazi kule, endapo ni kazi ya ndani ama kazi ya nje, huwa wanawajulisha sheria hizi na kuambia kabisa sheria hizi ya kwamba sio sheria rahisi, lakini endapo utazifuatilia ama endapo utajua ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka we usafiri kwenda himaya za Kiarabuni, ujue kabisa mimi nimeenda himaya za Kiarabu kwa minajili ya kutafuta pesa, basi sheria hizi zitakuwa sheria nyepesi sana ambazo utadhani kama hakuna sheria, kwa sababu utaishi kama kawaida. Mwisho wa siku wewe unachoangalia ni tu ukuta, mwisho wa mwezi ufike upate zile ambazo ni chako ambacho umekitolea jasho. Lakini endapo utapuuzia na kusikiliza marafiki ambao wamekwambia wako na a lot of experience ya kwamba hao wameketi Uarabuni zaidi ya miaka 10, 20, 15, kwa hivyo huna la kuambia na uwafuatilie kile ambacho watakwambia, basi mwisho wa siku utakimbia pale mahali ambapo wafanya kazi na utaenda hao ama utaenda kwao ukawategemee, na majibu yako ambayo utayapata baada ya kwamba ushaenda kule, utakuja utalia chooni ama utakuja kwenye mtandao hapa ukiitisha msaada. So nataka nikwambie ama nikueleze ni vipi ambavyo wadada hawa huwa wanajipata na ujauzito na kuzalia ndani ya manyumba ambayo wamejificha, na mwisho wa siku kutafuta misaada wakose, na hivyo washindwe kusafiri na watoto wao Kenya mpaka habari ziweze kufikia wizara nchini Kenya ili iweze kutoa taarifa ili kutafuta suluhisho la kuwapata hawa watoto wote pamoja na mama zao ili waweze kurudi nchini Kenya. Nikwambie na nikujuze ya kwamba narejelea ya kwamba ni maelfu ya wanawake ambao wanasafiri Saudi Arabia kila mwezi ama kila mwaka ili waende wakafanye kazi. Na kazi hizi, most of these kazi ambazo ziko ndani ya Saudi Arabia ni kazi ambazo ziko ndani ya nyumba. Na kwa sababu wale wa Kenya ambao wanaenda kule, wengi wao wanajua wazi kabisa endapo wanatoka Kenya kusafiri kwenda Saudi Arabia, wanajua ile pesa ambao wanastahili kwenda lipwa. Lakini once wakishafika kule, kulingana na ile kazi ama wingi na ugumu wa ile kazi ama mazingira ya ile kazi, wanapata ile pesa ambayo wanalipwa ni pesa ambayo ni hafifu sana, yani pesa kidogo. Lakini kabla hawajasafiri walidhani ile pesa ni pesa Nyingi, lakini walipofika kupata ile kazi yenye iko na mazingira ile kazi yenye iko na ugumu wa ile kazi na wingi wa ile kazi, wakaona ama walijua ama wakajua ya kwamba, ama utajua pia wewe ambao unaenda ya kwamba ile pesa 29,000, 35,000 za Kenya ni pesa ambayo haitoshi kulingana na kazi. That's one. Second, unapata wakati wakishajua sasa hino pesa haitoshi na kazi zinaendelea kuwa ngumu na kazi zinazidi kuwa nyingi, basi wanatafuta njia mbadala, na pale kwa kutafuta njia mbadala ndo wengi wao wanaenda wrong, kwa sababu wanatafuta ushauri kwa watu ambao hawawapi ushauri wa ukweli. The reality ni kwamba hakuna yeyote ambaye ameweza kutoroka nje ya nyumba ndani ya Saudi Arabia na apitie mazingira mazuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna mazingira na kuna kipindi kinafika yajuta kwa nini alitoka ndani ya ile nyumba ambayo anafanya kazi. So what these people do usual, wanatafuta watu ambao watawapa kama himaya waweze kuishi kwenye nyumba zao ambazo hao wamekodisha. So unapata kuna Mkenya ama kuna mwanaume ambaye ni Mkenya amekodisha nyumba nje, lakini kuna ile kitu tunaita kama host, yeye ni kama dalali, ana host watu wengine ambao wameshindwa na kazi ama matajiri wao wanawatesa ama halipwi mshahara ama ana tamaa ya kwamba akitoka nje atapata pesa nyingi zaidi ya zile ambazo anazipata. Anawahost, anawachukua akiwarundika kwenye kile kichumba kimoja, akiwaaminisha kwamba atawatafutia kazi. That's one. Second ama third, kiukweli kabisa huenda yule ambaye amekuchukua kutafutia kazi akakutafutia kazi kiukweli, na ukapata kazi na ukaanza kazi na ukapata mshahara wa kila siku ama kila mwezi ambao utahitajika umlipe yule, pamoja na umlipe ile ambayo itakuwa ni pesa ya kile chumba pale mahali unaishi, pamoja na ujilipe wewe mwenyewe matumizi yako ya kawaida, na vile vile pia uchukue akiba ambayo utatuma nyumbani kwa shughuli ambayo umeacha mtoto, mzazi mgonjwa, vitu kama hivyo vote itakubidi ushughulikie mwenyewe. That's one. Second, utapata umeenda pale kwa ile dalali pale nje ambapo amekuhifadhi, lakini hana kazi. Jiulize, atakulisha nini na wewe utakula nini, na wewe nyumbani utatuma kipi, wakati nyumbani kule wanajua kabisa kwamba mtu fulani na fulani yuko kazi kutafutia kipato cha kila siku. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu haujatuma chochote nyumbani, lawama zinaanza kwa sababu labda umeacha mtoto, labda umeacha mme wako ambaye anakutegemea, labda kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapaswa wewe uvishughulikie kwa zile pesa ambazo wazipata, lakini unfortunately hauna kazi na hujui pesa utaipata wapi. Ndio pale ambapo unavutwa chemba na unavutwa kwenye kijimkutano kidogo na yule ambaye anakuhost pale, anakwambia kwamba uko hapa kwangu, ni lazima nikulishe, ni lazima hapa kwangu tulipe ino nyumba ambayo tunaishi hapa, ni lazima tulipe maji, tulipe moto, na ni lazima wewe pia sahi kwenu wajue uko kazini. So unahisi tutafanya nini? Wewe utashangaa ya kwamba yeye alikutoa kwambia atakutafutia kazi, lakini leo ya kuuliza wewe maoni yako ni gani, kwa sababu kazi hakuna. Sasa ndo pale ambapo wengi anakuambia kwamba kuna kijana ambaye yuko hapa, tunaweza tukamleta akalala na wewe kama dakika 5 ama dakika 10 tu, na atatoa pesa fulani ama atatoa kiwango fulani cha pesa. Kiwango kile cha pesa ambacho atakitoa nitakupa wewe 70% of the amount, na ile 30% nitaichukua mimi ili niweze kulipa hapa na pamoja tuweze kununua chakula. Ile 70% ambayo utakuwa umeipata wewe utatumia watu nyumbani, na mwenyewe utajipanga kwa mambo madogo haya moja mbili, ambapo wengi watakataa mara ya kwanza, lakini kadri siku zinavyoenda yule dalali atakwambia kwamba kama hutaki hivi unatakaje ama unataka iweje? Ndio pale ambapo wasichana wetu wanajipata wakijiuza bila wenyewe kujitambua, na once wakijiuza mara moja mbili, wanatumia mipira mpaka wanazoea. Inafika wakati sasa kutumia mpira wanaona sio lazima. Kwa sababu gani? Ni biashara. Ndio pale wanapata ujauzito. That is one. Second, hiyo ndio njia moja ya kupata ujauzito tumekuelezea. Ya pili ni ile ambayo kuna wale ambao wanafanya kazi lakini ikifika aidha mwisho wa mwezi ama baada ya wiki mbili wanapata masiku ya kupumzika. Lakini yale masiku ya kupumzika wanajua kabisa kule hawana mume na hawawezi lala na yule Mwarabu ambao wanafanya naye kazi pale. So kitu ambacho watakuwa wako nacho, na wakati kuna jamaa washapatana naye online, basi wanatafuta nafasi ya kulala na yeye, na kama endapo hawatalala na kinga, kwa sababu wako na ule uaminifu kwamba sote tuko Uarabuni, hakuna maradhi, kwa hivyo tufanye kitu ambacho hawajui ni kwamba maradhi yapo pia pale, lakini ni kitu ambayo wameweka kwenye akili ya kwamba Uarabuni hakuna maradhi. Once wakishafanya hiyo dugudugu yao wanapata mtoto. Mwisho wa siku hakuna hospitali especially za kiserikali ndani ya Saudi Arabia ambazo zinaweza zikafanyia ama zikahudumia mtu kama huyu ambaye hana vibali na ako na ujauzito. Hajaonyesha certificate ya kuonyesha kwamba Yeye ni mtu ambaye anaishi ndani ya ndoa ndani ya Saudi Arabia, wakati yeye sio mwananchi wa Saudi Arabia. Sasa ndio pale ambapo wengi wanazalia ndani ya majumba, ambapo wanatafuta ambaye anaitwa mkunga ambaye anawazalisha wengi wao, na baada ya hapo mwisho wa siku wanakosa mazingira mazuri ya kuishi na watoto wao, wanawaficha ficha. Wengine wanafika mpaka hatua ya kurusha watoto kwenye street na kuangusha huko ili hao wafuate shughuli zao. Tumeweza kuona watu wengi na watoto kibao sana wakirushwa ndani ya street, wakichukuliwa na baadhi ya Waarabu wakiwasaidia na kuwahudumia, na baadhi ya Waarabu ambao hawana uwezo wa kuzalisha ama kuzaa wanawachukua na kuwalea, kuwafanya kama watoto wao. So ni kitu kibaya na ni picha mbaya na ni kitu ambacho sidhani kama mtu yote ambaye akona ile uchungu wa uzazi anaweza kafurahia kitu kama hichi akikiona kinaendelea ama kinatangazwa na wizara ya hali ya juu, wizara ya mambo ya nje nchini Kenya, ya kwamba kunao Wakenya ambao wanatafuta vibali vya watoto wao mpaka leo wanakosa baada ya kwamba wamezalia ndani ya Saudi Arabia pasi kuwa ndani ya ndoa ama vile ambavyo ile nchi inatakikana iwe, ambapo nchi ya Saudi Arabia ukizalia nje ya ndoa kama huna kibali, hata hospitali kutibiwa ama kupata matibabu hospitali inakuwa ngumu. Nataka nisikie kutoka kwako ni kipi ambacho unafikiria ama ni kipi ambacho unadhani ni sahihi kifanyiwe hawa watoto takriban 173 ili waweze kurudi nchini Kenya salama salmini.